Simba Sports Club is looking forward to announcing the head coach. We looked at the number of CVs that we received. The particular coach we've appointed brings a lot of experience. He's somebody who's worked in Zambia, somebody who's worked in Cameroon, has had his own successes in his previous employ, someone who brings a number of successes in terms of the badges that he has in terms of coaching. We are confident he's someone that can take Simba forward. We are confident that he will bring discipline and he will bring new modernization of how he does things in the field of play.
I'm Sven Vandenbroeck, the new coach of Simba.
Ile kiu ya wanasimba wengi sasa naamini imeshakwisha kuisha, kwa maana kwamba tayari imekwisha kutimilizwa, kwa maana kwamba wengi walikuwa wakisubiri nani atakayetangazwa kuwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine tena, ikiwa ni baada ya Patrick Aussems Uchebe kutumika kwa takriban miaka miwili kasoro, na sasa mkataba wake kuweza kuvunjwa rasmi na kocha aliyetangazwa rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye atahudumu kama kocha kwa kipindi chote na tayari ameshakwisha kutangazwa, ikiwa ni baada ya matangazo kadhaa wa kadha pamoja na vigezo vilivyowekwa na bodi yenyewe ambayo ilikuwa inajiandaa katika kuhakikisha kwamba wanampata, lakini pia wanampata mrithi wa Patrick Aussems wa kuendeleza gurudumu lilikoishia, kuwapeleka mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wa kuwasababisha pesa kuweza kunyanyua ama kunyakua kombe la ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2019 pamoja na 20 ambako tayari pia bado wako kileleni. Steven Vandenbroeck kutokea Ubelgiji, akiwa ni Mbelgiji mwingine tena baada ya Patrick Aussems ambaye amewahi kufundisha timu za taifa za Zambia na ndio kocha mpya wa mabingwa wa soka mara mbili mfululizo katika nchi hii. Nazungumzia Simba Sports Club ambako kocha huyo ni kijana pia alishinda ubingwa wa Afrika yani AFCON akiwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Cameroon mwaka 2017. Klabu inaamini kocha Sven ataleta matokeo chanya kwetu na yani kwa wanasimba, na anaahidi kumpa kila ushirikiano wa kutimiza malengo yake katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa naamini ni rasmi wanasimba wote baada ya maswali mengi nani kuwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba rasmi sasa ametangazwa na mmemfahamu Mbelgiji wa pili ambaye anatumika ama anakuja kuwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni Sven Vandenbroeck kutoka Ubelgiji, ambaye kwa mara nyingine tena wekundu wa Msimbazi Simba wanampata mrithi wa Mbelgiji ambaye alitumika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi fulani na kuweza kuwapa mafanikio makubwa ikiwemo kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara moja, lakini pia akiwapeleka hadi hatua robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiwa ni mtazamo wa bodi nzima ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mchanganuo ya kinifu uliofanyika, wakaweza kumpata huyu ambaye tayari ameweza kukabidhiwa sasa kijiti cha kuiongoza ama kuongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kiko kwenye moto bado, na naamini anaikuta treni imeshakwisha kuwaka ama gari moshi, na sasa anaendeleza pale ambako waliishia. Ilikuwa ni ahadi ya bodi ya wakurugenzi lakini pia uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na kocha mpya, ambako walikaa kwenye mkutano uliopita kwenye mkutano mkuu 2019 ambao ulikaa pale Dar es Salaam na kuweza kuamua na kusema kwamba atamtangaza kocha mpya wa wekundu hao wa Msimbazi Simba ambaye tayari naye ameweza kutangazwa rasmi, ambako siku hiyo ilitumika takribani masaa kadhaa, ambako mgeni rasmi alikuwa ni Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako alikaa katika mkutano huo ikiwa ni siku moja baada ya kutangaza pia ule uwanja, lakini pia kuwakaribisha mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hiyo kunako uwanja wao mpya wa Mo Simba Arena ambako uko kule Bunju B na tayari umeshaanza kutumika, na aliyekuwa akifanyisha mazoezi timu alikuwa ni Selemani Matola ambaye alitangazwa kuwa kocha msaidizi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, na ataendelea kuwa kocha msaidizi wa wekundu Msimbazi Simba, kwa sababu tayari ndiye ambaye amekuwa announced katika matangazo ambayo yalisikika. Lakini pia kubwa zaidi lingine ambalo limeweza kusikika hapa ni pamoja na mikakati ambayo Simba wamejiwekea, ikiwa ni pamoja na vigezo walivyoviweka ambavyo ni vya kocha ambaye amepata nafasi ya kuweza kuchaguliwa ama kuteuliwa kuchukua nafasi hii sasa kwa muda huu ambako Simba ilikuwa imekaa kwa takriban wiki mbili tatu bila ya kocha mkuu baada ya Aussems Patrick kuondoka, ikiwa ni kwa kile ambacho bodi ilifikia, ikiwa ni pamoja na sababu mbalimbali ambazo huenda hizi zilikuwa ni vigezo mbalimbali. Kigezo namba moja ambacho Simba wamekiangalia kwa kocha huyu ambaye tayari ameshakwisha kutangazwa, cha kwanza nidhamu juu kwa wachezaji, ya pili ni mazoezi ya nguvu, mpira wa kasi, lakini ya tatu kushambulia zaidi na mabao zaidi. Namba 4 anapendelea kuendeleza sana na kukuza vijana, ni moja kati ya vigezo hivyo. Lakini vipo baadhi ya vigezo ambavyo Simba wameainisha kunako kurasa wao Instagram ambao umekasoro kidogo kutimia wafuasi milioni 1. The head coach of Simba Sports Club shall meet the following criteria: Be active, involved or employed the last 20, 11, wakitaja 11 month, lakini pia wakitaja high level football qualifications, CAF, UEFA, Asian, South Africa, South America, experience and working in Africa as a coach at club level or national team level, professional and disciplined individually, high level of player management, high level of technical and tactical approvals, ability of using current technology supporting system for the benefit of the team, good scouting ability, both talent and the opposition analysis for matches, a coach for long-term stay, youth interest development, ikiwa ni moja kati ya vitu sasa ambavyo wekundu hawa Msimbazi Simba walivitazama kwa kocha ambaye tayari amepata nafasi akitokea Ubelgiji, akiwa ndo kocha rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Alipata kibali cha kuiongoza ama kuongoza wekundu hao Msimbazi Simba kwa kipindi hichi ambacho ni moja kati ya kipindi wanachoingia kwenye soko kubwa, msuko msuko, lakini pia mengine mbalimbali ni sehemu ambayo imeweza kuchukua nafasi wiki hii nzima, ikiwa ni pamoja na tabiri za kila mtu akizungumza hili, huyu akizungumza lile, lakini yote kwa yote tayari sasa amekwisha kutangazwa rasmi Mbelgiji huyu ambaye tayari naye anachukua mikoba rasmi ya Mbelgiji mwenzake, namzungumzia Patrick Aussems ambaye alikiongoza kikosi hicho kwa mafanikio makubwa licha baadhi ya changamoto alizopitia na ndizo ambazo zimesababisha kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho ambacho tayari pia kimeweza kuwa ndo vinara baada ya kucheza michezo 10 na kufanikiwa kushinda 8 kati ya hiyo, wakipoteza mchezo mmoja, wakitoa sare mchezo mmoja. Je, unadhani atakuwa na mafanikio kiasi gani kuelekea kunako mapambano sasa, ikiwa ni baada ya kuweza kutambulishwa kwa kocha huyo, na inatajwa kwamba kocha mtarajiwa ambaye sasa wengi walimtarajia Beston Chambeshi siye kocha wa Simba. Kocha wa Simba ndo huyu ambaye tayari ameshakwisha kutangazwa rasmi ikiwa ndio kocha atakaye wafundisha wekundu wa Msimbazi Simba, Sven Vandenbroeck kutoka Ubelgiji, ambaye pia alishawahi kufundisha timu za taifa za Zambia na ndio kocha mpya wa bingwa soka nchini Tanzania. Kocha huyo pia ni kijana ambaye alishinda ubingwa wa Afrika AFCON akiwa kocha msaidizi wa timu ya Cameroon, na amepata mafanikio kadhaa wa kadha pia kuweza kuiongoza timu ya Cameroon, lakini pia kuweza kuiongoza timu ya Zambia kwa kipindi fulani. Baada hapo pia amefanikiwa kufanikiwa makubwa ambayo nimeweza kukutajia, na ndivyo ambavyo yote kwa yote tunakamilisha ratiba ya kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa na kila mtu, kila mtu akiwa na lake katika mitaa mbalimbali. Lakini kwa sasa pia ndio tumeweza kuweka bayana kwamba kila kitu kimekwenda sawa, ikiwa ni pamoja Na tetesi zote zimezimwa rasmi na sasa tunazungumza lugha moja tu ya Mbelgiji ambaye tayari ameshakwisha kuwa announced na wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hawa ndio wahusika wakuu kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, ikiwa ni pamoja na nini ambacho kifanyika, lakini tayari naamini vugu vugu zote zimeweza kwenda sambamba pamoja na kile ambacho wanasimba walikitarajia, ikiwa ni ahadi ya siku chache zilizopita ya bodi ya wakurugenzi kupitia Mo Dewji, lakini pia kupitia mtendaji mkuu, namzungumzia CEO Senzo Masingiza, ambaye naye pia alitumia wakati huo kuweza kuwajuza wanasimba kwamba watatangaza ama watafahamisha kuhusiana na kocha huyo mkuu. Ikumbukwe kocha huyu mkuu anatangazwa kipindi hichi ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wanakabiliwa na mchezo wa watani wa jadi utakaochezwa Januari 4, lakini pia mwezi huu Disemba wanakabiliwa na mchezo dhidi ya Ndanda ambao utapigwa pia jijini Dar es Salaam, moja kati ya mchezo mbio unakamilisha mwezi Disemba ama mwaka 2019, na baada ya hapo wanaofungua mwaka 2020 na mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Young Africans. Sven Vandenbroeck kutoka Ubelgiji anakabiliwa sasa na kibarua hicho kigumu cha kuongoza wekundu hawa Msimbazi Simba katika mchezo huo wa watani wa jadi, lakini pia anapata nafasi hiyo kipindi hichi ambacho Simba na wenyewe wanaingia kwenye dirisha dogo la usajili, ikiwa ni ufunguzi wa dirisha dogo la usajili ambalo litafanyika kwa kipindi hichi cha tarehe 16 Disemba, ambako ni siku chache zijazo kutoka sasa. Lakini pia yako maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kuacha maoni yao. Anaitwa Anton Richard anasema thanks my team Simba. Anaitwa Dating Site anasema wow. Mzamila anasema Mbelgiji. Mwingine anasema anaitwa Mary Nyoni anasema wa kwanza ku comment. Zeton Michael anasema nimekuwa wa kwanza. Steven Nico anasema welcome coach. Wengi wanaonekana kumkaribisha kocha wao huyu mpya kwa kile ambacho tayari wana Simba walikuwa na hamu nacho, na naamini moja kwa moja sasa shughuli imekwisha, maneno maneno yote mitaani yamezimwa na stori imebaki moja kwa kocha mpya wa wekundu hawa Msimbazi Simba kutokea nchini Ubelgiji, akimrithi Mbelgiji mwenzake, namzungumzia Patrick Aussems Uchebe alipata umaarufu mkubwa kwelikweli akiwa nchini Tanzania, na sasa tunamkaribisha tena huyu mwingine naye anakuja kuja kuongoza kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, wakifanikiwa kutoa ubingwa huo wa ligi kuu msimu 2018 19, msimu 2017 na 18 mara mbili mfululizo, na wakitaraji kutoa mara ya tatu mfululizo kama watafanya vizuri tena kunako mashindano haya ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wakitamani kushiriki tena klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni baada ya kushindwa kufanya vizuri kunako msimu huu 2019 na 20 wakiondolewa mapema dhidi ya Iri Songo, ambako huyu sasa Mbelgiji mwingine naye atakuja kuendeleza makali ya Mbelgiji mwenzake, ila kwa nidhamu kubwa ambayo mwenzake alishindwa kuionyesha, ila kwa kiasi kikubwa yeye huenda akafanya hivyo kwa kiasi kikubwa. Tunasubiri kuona mafanikio makubwa. Kila laheri kocha mpya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye tayari ameshakwisha kutangazwa, Vandenbroeck kutokea nchini Ubelgiji, ambaye tayari nafasi hiyo anapewa na atakuwa na nafasi sasa katika dirisha dogo la usajili msimu wa 2019 na 20 ambako inafunguliwa Disemba 16 kuweza kufanya marekebisho pale ambako atakuwa anaona panamfaa kwa siku hizi kadhaa ambazo amekabidhiwa kikosi, na anakabidhiwa kikosi ikiwa ni tarehe ya 11 kuelekea 12. Sasa tunasubiri kuona kwa siku hizi chache kuanzia tarehe 16 mpaka dirisha litakapofungwa pale Januari 15 tutashuhudia yale ambayo atayafanya, ikiwa ni baadhi pia wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakitajwa kwamba Simba wanawahitaji katika dirisha dogo la usajili, nalo pia ni moja kati ya jambo ambalo tunalitazama kwa kina zaidi. Tuseme tunakutakia kila la heri sisi Dream Online TV katika majukumu yako hayo, ikiwa ni kocha mwenye CV kubwa akiongoza Zambia, lakini pia akifanya vizuri zaidi akiwa na Cameroon kama kocha msaidizi akitoa kombe la AFCON mwaka 2017, lakini pia na mafanikio mengi makubwa ambayo huenda sasa tukaanza kuyashuhudia Sven ambako Vandenbroeck amepewa nafasi hiyo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi na wewe tuungane tena wakati mwingine, naamini una nafasi kubwa ya kuweza kutazama. Tutaanza kukuletea kuhusiana na CV za kocha huyu, na mimi Simba amechanganua kwa kina zaidi kwa kutazama maslahi mapana ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Pale walipokuwa wamekwama, na sasa naamini marekebisho hayo waliyofanya huenda yakawa na manufaa zaidi kwa wanasimba pamoja na Watanzania kunako soka letu la Tanzania na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Taarifa hizi ndizo taarifa rasmi kuhusiana na kocha huyu mkuu mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nikwambia na kutakia wakati mwema, panapo majaliwa na uhai tuungane katika uchambuzi wa taarifa zingine zinazofuata, ikiwa ni pamoja na tetesi za baadhi ya wachezaji ambao kocha huyu atakuwa akiwahitaji. Tutakuletea moja kwa moja kupitia hapa. Wako baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na sisi tutakuletea pia moja kwa moja. Wakati mwema kwako, hakikisha una subscribe. Baada ya hapo, acha maoni yako kuhusiana na kocha huyu. Una maoni gani kuhusiana na Mbelgiji mwingine tena? Simba wana siri gani kwa Wabelgiji na mengine mbalimbali? Asante.
Simba Sports Club is looking forward to announcing the head coach. We looked at the number of CVs that we received. The particular coach we've appointed brings a lot of experience. He's somebody who's worked in Zambia, somebody who's worked in Cameroon, has had his own successes in his previous employ, someone who brings a number of successes in terms of the badges that he has in terms of coaching. We are confident he's somebody that can take Simba forward. We are confident that he will bring discipline and he will bring new modernization of how he does things in the field of play.
I'm Sven Vandenbroeck, the new coach of Simba.